Mwanangu mwenyewe kabisa, uzao wa mume wangu. Jamani, karibu, nimefurahi kukuona.
Hata mimi nimefurahi pia kukuona mamangu. Unajua tu niliambiwa kwamba babangu ameoa, lakini nilikuwa sijui aliyemuoa ni nani. Kwa hiyo ndo nimeelekezwa, nimeamua nije kukusalimia mamangu.
Ni kweli kama ulivyosikia babako ameoa, na mimi ndo mke wake. Na mimi kiukweli nimefurahi sana kukuona umekuja mpaka nyumbani kunisalimia. Ni jambo zuri, ila ungekaribia ndani jamani, sio tena tunaishia huko nje, sio vizuri.
Usijali mamangu, nitakuja siku nyingine, tutashinda wote, hata futari pia nitakula hapa.
Asa kwa nini hiyo siku isiwe leo? Ukala futari, alafu ukaenda tu ukiwa na amani kabisa.
Hapana mamangu, usijali, mimi siku nyingine hapa nitakuja, futari nitakula hapa, tutashinda wote. Ila leo si unajua nina haraka, nimekuja tu kwa mara moja kukusalimia mamangu. Ila babangu amejua kuchagua.
Kama unavyoniona babako amejua kuchagua. Unajua babako ni mtu mzima, eh? Kwa lazima achague kidogo binti anaeleweka, apate vitu vipya. Akitoka kwa mamako kwa futari, akija kwangu anapata futari nyingine tena, anabadilisha na tumbo. Hata wewe mwanangu, ukichoka kula vya mamako vya kila siku, unakuja kubadilisha hali ya hewa, eh? Afu unajua tena mabinti damu zetu kidogo zimechamka, kwa hiyo babako hapa mbona kapatikana. Karibu.
Basi sawa mamangu, mimi nakuacha.
Haya, sawa.
Hamna mamangu, usijali, siku nyingine.
Vipi? Haya.
Haya sawa.
Ongea haraka haraka, nimeacha futari jikoni.
Ah, vipi mzee Bakari nyumbani? Yupo?
Kajaa tele.
Huyu mzee naye hata kunyoshanyosha miguu kidogo.
Na kwa taarifa yako hana hata ratiba ya kutoka.
Ah, sawa, Faa, mimi hapa nimekutia kitu kimoja. Najua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mimi mapenzi nimeshindwa kukaza. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu unisaidie leo tu, kuanzia kesho mimi nafunga viungu vyote mwezi mzima namaliza. Haki ya Mungu, dini yangu ya Kiislamu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hivi Ibra, unakisikia unachokiongea?
Najua, lakini chengine kina Hasani, kina Bakari wote wanaanza kufunga kesho. Kwa hiyo sio mbaya na mimi nikianza kufunga kesho, hamna ubaya.
Si tumekubaliana kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza, tunafunga mwezi mzima ili kusafisha madhambi yetu.
Yaani Faa, wewe hujui tu mimi jinsi ninavyokupenda, na wewe mwenyewe ndio umenizoesha hivi, sababu kila siku haipiti siku lazima tuonane, haipiti siku lazima tuonane. Kwa mimi naona hapa tusipoteze muda, wewe tulijadili leo unanisaidiaje. Kwanza kesho mama, mimi nafunga mwezi nzima, mimi nafunga.
Ibra, mimi siko tayari kufanya hiyo dhambi unayotaka tuifanye.
Faa, nionee huruma, nionee huruma hata kidogo, niangalie kwa macho yako mawili. Mwenzio nimezidiwa mimi, yaani hapa nilipo sina raha, sina furaha, yote kwa ajili yako. Yaani nafikiria Faa, nikae siku 30 kweli mpaka mwezi uishe. Mfano ni hata huruma kidogo, mwezi ujue mkubwa Faa. Alafu Faa, serikali inasema ukiishi na mwanamke miezi 6 huyo tayari ni mke wako. Kwa hiyo Faa, mimi wewe ni mke wangu, basi jaribu kunielewa. Yaani mpaka nakwambia hivyo, jua kabisa mwenzio nimezidiwa mimi, eh?
Lakini vitabu vya dini na Uislamu haukusema hivyo. Nimekupa fursa ngapi za kuja kunitolea posa, lakini unanizungusha. Nilikwambia mimi sihitaji hata pesa yako, kwa sababu nakupenda.
Hata kwa masahafu mimi niko tayari kufunga ndoa na wewe. Mimi niko tayari kuolewa hata ndoa ya uji. Na yote ni kwa sababu nakupenda. Hivi unadhani msichana gani asiyotaka sherehe? Au msichana gani uliomuona yuko tayari kufunga ndoa ya uji?
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakuoa. Lakini naomba mpaka mwezi wa Ramadhani uishe. Ukisha mwezi wa Ramadhani mimi naleta barua na kuoa, unakuwa mke wangu halali. Lakini tu tujadili hili la leo tunalimaliza vipi, unanisaidiaje?
Ibra, mimi siko tayari kutenda hiyo dhambi. Na kama nilivyokuambia, nimeacha futari jikoni na baba yupo. Kwa hiyo naomba niondoke.
Lakini kumbuka siku ya sikukuu utataka mimi ndo nikununulie abaya, nikununulie viatu vizuri, nikununulie yani kila kitu utataka mimi ndo nikununulie. Hali ya kwamba leo unanibania mimi.
Lakini Ibra, wewe si unajua Mungu hapendi kuzini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Najua ndiyo, lakini kuanzia kesho na kuahidi nafunga mwezi mzima.
Ila tambua mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini?
Mimi naogopa kuingia katika hiyo dhambi.
Tutalipa kwenye sita swali. Kwa wewe wala usiogope.
Sawa, nimekubali, lakini kwa leo tu, usije ukarudia tena. Najua hii ninaenda kutenda ni dhambi. Na kama unavyojua, janaba linadumu kwa siku 40.
Sawa, nimekuelewa mampenda. Kwa hilo haina shida.
Sema usirudie tena.
Sawa.
Yaani mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu mnafanya utumbo eh? Na upuzi kama hii laana eh? Hawa vijana tena wa Kiislamu kabisa hawamuogopi hata Mungu, tena kwenye jua kali namna hii. Laana tulai vijana. Mwenyezi Mungu, hebu naomba wasamee na uwatoe hawa vijana katika hili dimbwi la dhambi namna hii. Eh? Wataelimika lini? Na huyu mtoto wa kike huyu.
Hodi hodi hodi, mke wangu sio la azizi we. Ah. Ala, mahbuba we. Hali yake.
Karibu.
Asante. Habari za wapi?
Salama kila huko tokapo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nimeona nikimbia haraka haraka hapa kukuwaishia hivi vifutali, kwa maana muda wenyewe kama unavyoona tena saa hizi wakati wa swala, nataka nikimbilie masjidi kidogo nikapate kilakaa hapo.
Ah, asante mume wangu. Nashukuru.
Sasa kuhusu lile jambo letu, ujue yule kule ni mke wangu mkubwa, na tulilifanya hili jambo kwa siri, lakini ameshajua.
Amejua? Amejuaje?
Mimi na wewe hatujui.
Makubwa. Kwa hiyo
Nikamwambiaje, usipate tabu, pamoja na kuwa mimi nimeoa, wewe ni mke mkubwa na yule ni mke mdogo. Kwa hilo amenielewa, na nikamwambia nitaanza zamu sasa, siku tatu tapiga kule na siku tatu napiga huku, kama kawaida, mambo yanaendelea. Umeelewa si?
Nakuelewa mume wangu.
Utaratibu utakuwaje? Kwa sababu yule ni mke mkubwa, nitaanza kule, nitalala kule siku tatu, nikimaliza kupiga kule tatu zake na kuja kupiga tatu zake.
Sasa kwa nini uanze kwake? Kwa hiyo mimi unataka kuniambia siku zote tatu nitalala peke yangu? Eh? Ukiangalia mimi na wewe ndo kwanza wapya. Kwa nini usianze kwanza kwangu afu ndo ukaenda kwake jamani mume wangu?
Mke wangu, Yote ndio yale yale, tatu kwa tatu. Sasa kilichopo we kuwa na imani. Mimi nimekuchagua wewe nikakuona mvumilivu, mstamilivu, alafu mwelewa. We unaelewa zaidi kuliko bibi mkubwa. Ndio maana nikaona sawacha nianzie kule kule anakopiga kelele, alafu huku kama kawaida.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini mbona leo tena mmeletea tambi jamani? Eh? Tena tambi zenyewe hizi za kupima kila siku mimi nishachoka jamani. Ungeleta hata zile tambi za Santa Lucia zile ambazo zipo kwenye pakti, badilisha hata ladha. Eh?
Ni kweli kabisa, lakini huo ndio uwezo wangu. Alafu wanasema kidogo cha mwenye haki. Jaribu kushukuru kwanza kwa hicho, alafu tutapata kingine. Iko siku utakuja kupiga manjumati hapa, watu wote watashangaa.
Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Ndio.
Kuna mtoto wako wa kike alikuja hapa.
Mwanangu?
Alisema anaitwa Habiba.
Habiba? Kaja hapa? Kapajuaje Habiba?
Mimi sijui kwa kweli.
Akasemaje?
Amesema tu amesikia kwamba sijui babake ameoa, kwa hiyo amekuja kuthibitisha kama kweli babake ana mke.
Kaja kwa heri huyu. Lakini tuyaache. Kama kaja kwa heri, kama kaja kwa shari, sawa. Ndio mwanangu kweli anaitwa Habiba. Hakuna shaka.
Sawa.
Haya, mimi bwana natoka kidogo na waila kaa hapo masjidi.
Sawa, uniombee huko.
Hapana shaka, na wewe hapo nyumbani vipige pige vilakaa kidogo. Ndio sababu ya sisi kupata riziki.
Sawa.
Haya, sawa.
Yaani kuingia ndani mara moja tu. Chungu changu hapa hakika. Jamani, mbona masiala? Ndio sio kweli. Unajua mtaa unataka kuleta mambo ya kipuuzi sasa. Eh? Ah ah, huu ujinga. Na utakuwa unyonge. Wewe kijana, hujakutana mtu yote kabeba jungu hapa?
Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh?
Kweli bana, nimekutana na Mudi Kibendu hapa kapita zake hapa amebeba sufuria.
Kibendu mtoto mzee tupo tupo.
Ndio.
Huyu ananitafuta ubaya. Huyu ananitafuta ubaya huyu. Nashukuru sana. Naenda namfuata huko huko. Dada deki. Ana kanibeba na mbeleko.